Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti mbalimbali, kile ambacho kimeandikwa huko leo ikiwa ni Machi 22.
Na tuangalie kurasa mbalimbali za magazeti. Tuanze na Mwananchi ambalo linaandika kuhusu Kinana ashusha rungu UWT, akemea mizengwe na ubabe miongoni mwa viongozi, awataka wajenge utamaduni wa kuambiana ukweli, wanolewa kujipanga kwa uchaguzi 2025. Utapata kwa kina kuhusu taarifa hiyo. Lakini ajinyonga kisa michango ya kijiji na mazao kunyauka. Mkazi wa kijiji cha Kiperesa mkoa wa Manyara, Sofia Mohamed mwenye umri wa miaka 40 amejinyonga hadi kufa kwa kutumia mtandio akiwa kwake, ikidaiwa ni kukwepa michango ya maendeleo ambayo ilikuwa inatozwa kijijini hapo, huku mazao yake pia ikiwa yamekauka shambani kutokana na upungufu wa mvua. Sasa walikuwa wameambiwa wachangie shilingi 27,500 kwa ajili ya ujenzi wa choo cha shule. Baadaye hicho kiasi kabla ya kupunguzwa kuwa 13,500. Sasa michango ikaonekana imemlemea, akiangalia mazao yake shambani yamekauka, akaamua kujinyonga. Inadaiwa akajinyonga kwa kutumia mtandio wake akiwa nyumbani kwake. Haya, utapata zaidi pia kwa kina kuhusu taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mahindi ya adimika Songea na Mtwara, ugonjwa ulioathiri wanane Kagera watambulika. Mwinyi ataka tafiti zisifichwe zitumike kuleta maendeleo. Mwanafunzi auawa katika maandamano ya kina Raila Kenya siku moja baada ya kufanyika kwa maandamano ya kisiasa nchini humo. Taarifa za jeshi la polisi zimebainisha kuwa mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Maseno ameuawa, huku muungano wa Azimio la Umoja wao wanasema waliouawa ni wawili. Lakini taarifa zile wanasema ameuawa mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu katika purukushani zile za maandamano. Lakini kuna makala hapa kuhusu ICC ilishindwa kwa Al-Bashir, itamweza Vladimir Putin? Baada ya hivi karibuni ICC walisema bana wanamtafuta huyu bwana wametoa wanataka kumkamata. Sasa unatakiwa tufahamu kwamba ICC ni mahakama ambayo iliundwa kwa ajili ya kukabiliana na uhalifu na masuala ya uhalifu wa kimataifa na kuzungumzia masuala ya vita na mambo mengine tangu mwaka 2002. Lakini tangu wakati huo hatujaona nguvu kubwa ya utekelezaji kwa sababu wapo viongozi ambao pia waliwahi kutolewa arrest warrant kama hizi, lakini hawajawahi kutiwa nguvuni.
Hukumu.
Kwa mfano aliyekuwa rais wa Sudan Mohamed al-Bashir, lakini pia Muammar Gaddafi naye pia aliwahi kutolewa taarifa kama hiyo, lakini haijawahi kutekelezwa. Sasa ICC wao hawana polisi wala jeshi la kusema kwamba sasa watamtuma wakamkamate. Wanachofanya ni kwamba wanategemea nchi wanachama wasaidie kumkamata huyo mtu anayemtaka. Kwa mfano kama yuko Tanzania, wanataka Tanzania isaidie kumkamata huyo mtu ili aweze kufikishwa mahakamani. Sasa
Kwa upande wake Putin yeye amesema hatambui na amekuwa akiendelea pia na shughuli zake.
na kimsingi Urusi sio mwanachama wa ICC. Sambamba pia na China, Marekani. Haya mataifa makubwa pia hayajaji, japo kwa namna moja ama nyingine tumeona wakihusika na mambo ambayo yanaendelea ICC. Haya, tukiachana na hiyo tuangalie Nipashe inaandika nini.
Tahadhari ndio taarifa kubwa hapa. Wauzaji kitoweo wadaiwa kuchakachua mizani. Pale ambapo unaenda kupima inawezekana isifike hiyo kilo 1, lakini ikaonekana hivyo. Haya, kwa tahadhari hiyo imetolewa. Wafa kwa kuungua na joto la gesi, lakini ACT yadai wa Tanzania 11 wamefariki dunia Msumbiji. Utapata hapo kwa kina. Lissu ataka mswada wa sheria katiba mpya kupelekwa rasmi bungeni. Mengine yaliyomo ni pamoja na ugonjwa ulioua watu watano mkoani Kagera wagundulika. Kinana akemea makundi UWT na waandishi Nipashe kushinda tuzo. Gazeti hili la Nipashe utapata taarifa hizi kwa kina hapo.
Baada ya Nipashe tuangalie sasa Majira ambayo inaandika kuhusu Kinana asema yasemeni mazuri ya Samia. Taarifa nyingine, ugonjwa ulioua watano Kagera sasa wajulikana, wafanyabiashara waonywa kupandisha bei katika msimu huu wa Ramadhan. Tanzania mwenyeji mkutano data za hali ya hewa na katazo la matumizi ya kuni na mkaa la andaliwa. Wagonjwa 17 wafanyiwa upasuaji bure Dar es Salaam. Ni taarifa ambazo Ziko katika gazeti la Majira. Tugeukie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Baada ya Majira ya Habari Leo inaandika wapinzani wa msifu Samia kilimo biashara, NMB atenga bilioni 20 kukiwezesha, na meli ya Marekani yashusha tani 51,000 bandari ya Tanga, ikiwa bandari za Kigoma zapongezwa pia kwa ufanisi wa mizigo. Dkt Mwinyi agiza matumizi utafiti korona, balozi azitaja fursa jukwaa la Tanzania na China, ugonjwa ulioua watano Bukoba wajulikana na wadhibitiwa, watumishi maliasili wakemewa na kuhusiana na masuala ya majungu pamoja na vijembe, huku wastaafu watoa mapendekezo kasi ya upelelezi kisayansi.
Haya, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa Uhuru ambao unaandika kuhusu wachumi wafunguka fursa mradi wa kilimo.
Hiyo ikiwa ni kubwa, TMA yaonya mvua kubwa Dar es Salaam na Zanzibar. Kinana awaweka mguu sawa viongozi CCM uchaguzi ujao. Historia mpya kuandikwa, ujio ndege kubwa ya mizigo. Rais Dr. Mwinyi amlilia mwasisi wa Afro Shirazi aliyedaiwa kumua traffic aachiwa huru.
Haya, TMA wanatuambia leo bana itanyesha mvua kubwa Dar es Salaam na Zanzibar, kwa hiyo muhimu watu kuchukua tahadhari mapema,
pamoja na mikoa mingine ikiwemo Pwani, Lindi, Mtwara na huko Unguja na Pemba.
Tuseme ukanda huu wa Pwani. Naam, tuangalie sasa, tumalizie na Zanzibar Leo ambayo inaandika Dr. Mwinyi asema matokeo ya tafiti yawafikie watumiaji. Othman atahadharisha janga la tabia nchi. Masheha msijihusishe uuzaji wa mali za mirathi. Hemedi anasema tusimame kukomesha udhalilishaji.
Azam TV, burudani kwa wote.
Dr. Mkuya fedha za kigeni kufuata sheria. Na ndivyo tunakamilisha hivyo chapa za leo.